TheLibrary on Mwendokasi TV.
Ni historia nyingi sana zimepata kupita na nyingi zaidi zimeonekana zikiishi katika vichwa vya watu wengi. Hiyo yote imesababishwa na jambo au uzito wa kitu kile ambacho kimebebwa katika historia hiyo. Naam, achana na historia zote ambazo umepata kuzisikia hapo awali. Je, unafahamu nini kuhusiana na wimbo wa Gloomy Sunday?
Szomorú vasárnap száz fehér virággal vártalak, kedvesem, templomi imával. Álmokat kergető vasárnap délelőtt.
Basi karibu katika makala hii maalum ambayo inakuangazia historia ya Gloomy Sunday, wimbo ambao ulisababisha watu takribani 100 kujiua. Gloomy Sunday, yani Jumapili ya huzuni, ni wimbo uliotungwa na Lajos Seliz almaarufu kama Rudi Speiser, msanii kutoka nchini Hungary mwaka 1933. Lajos alitunga maneno ya wimbo huo kisha akapiga mwenyewe ala za huzuni katika wimbo huo. Hiyo ilikuwa ni muda mchache baada ya kuachwa na mpenzi wake. Inaelezwa kwamba kitendo cha yeye kuachwa na mwanamke ambaye alikuwa akimpenda sana katika maisha yake kilimfanya apatwe na huzuni kali sana pamoja na msongo wa mawazo katika kichwa chake. Na katika kipindi hicho alipata wazo la kutunga mashairi na baadaye akatengeneza wimbo huo ambao sasa unaitwa Gloomy Sunday, yaani Jumapili ya huzuni. Kwa sababu wimbo huo aliuimba akiwa na huzuni kali sana, wimbo huo ulijawa na hisia kali sana. Zilikuwa ni hisia za mtu akilalamika kuvunjwa moyo na mpenzi wake aliyetokea kumpenda.
Szomorú vasárnap száz fehér
Alifananishwa kitendo cha kuachwa ni sawa na kufiwa na mpenzi uliyetokea kumpenda. Awali ulionekana ni wimbo wa kawaida sana miongoni mwa nyimbo za huzuni, lakini matukio ya watu kuyakatisha maisha yao baada ya kusikiliza wimbo huo kujitokeza kwa hali ya kujirudia rudia yalianza kuripotiwa katika vituo mbalimbali vya polisi. Wengi wao walikuwa wakiacha kabisa ujumbe ya kwamba wamejiua baada ya kusikiliza wimbo huo ambao unaitwa Gloomy Sunday. Miaka miwili baadaye, serikali ya Hungary ilipiga kabisa marufuku wimbo huo kusikika nchini humo. Hata hivyo, tayari ulikuwa umeshasambaa kwa kiasi kikubwa sana, kiasi kwamba watu bado waliendelea kusikiliza wimbo huo, hasa pale inapotokea mtu ameachwa au kuumizwa na yule mwenza wake ampendaye. Sifa za wimbo huo zilianza kusambaa duniani kote mwaka 1936. Wanamuziki wa Marekani pamoja na Uingereza waliutafsiri wimbo huo kwa lugha ya Kiingereza kutoka katika lugha ya awali ya Kihungary. Lakini bado tatizo likazidi kuwa pale pale, likawa linaendelea hata kwa matokeo yake yaliyokuwa yakitafsiriwa kila kukicha. Watu wakawa wanaendelea kujiua baada ya kusikiliza wimbo huo. Mwanzoni mwa mwaka 1940, toleo la Kiingereza la wimbo huo lilipigwa marufuku nchini Uingereza baada ya idadi kubwa sana ya watu waliosikiliza wimbo huo kuzidi kujiua. Lakini Marekani na sehemu nyingine duniani wimbo huo uliendelea bado kupigwa. Miaka michache baada ya wimbo huo kumpatia mafanikio makubwa na kuwa gumzo duniani nzima, Seliz aliamua kumtafuta mwanamke aliyemwacha kwa kusababisha atunge wimbo huo. Lengo lake lilikuwa ni kujaribu kumbembeleza ili waweze kurudiana, kwa sababu kama ni pesa tayari alikuwa ameshatengeneza baada ya wimbo huo kuwa maarufu dunia nzima. Hata hivyo, katika hali ya kustaajabisha sana, inaelezwa kwamba Seliz alipofika mahali alipokuwa akiishi mke wake wa zamani, alikuta watu wengi sana wamejaa na kuizingira nyumba hiyo. Baadaye ikabainika ya kwamba mwanamke huyo alikunywa sumu na kujiua. Na kwenye chumba alichokuwa amejiulia mwanamke huyo, ilibainika ya kwamba alikuwa akisikiliza wimbo huo. Pia aliacha ujumbe wa maneno mawili tu kama ni sababu ya yeye kujiua, yani Gloomy Sunday, Jumapili ya huzuni.
Inaelezwa kwamba Celiz alibaki na hatia kubwa sana ndani ya moyo wake, akiamini ya kwamba yeye ndiyo chanzo cha kifo cha mwanamke huyo aliyetokea kumpenda. Mwaka 1968 naye aliamua kuyakatisha maisha yake kwa kujirusha gorofani kupitia dirisha la chumba alichokuwa akiishi huko nchini Budapest. Celiz aliacha ujumbe ya kwamba ameamua kuyakatisha maisha yake baada ya kuona kuwa wimbo aliotunga ye mwenyewe umekuwa sababu ya watu wengi sana ulimwenguni kujiua. Hivyo anahisi hatia kubwa sana ndani ya nafsi yake. Hivyo akaomba radhi ndugu, jamaa pamoja na marafiki wote waliojiua kwa sababu ya kusikiliza wimbo huo. Hivi ulipata nafasi ya kusikiliza wimbo huo au ulipata kusoma maneno yake katika wimbo huo kwa lugha yoyote ile? Basi kama hapana, haya ni baadhi ya maneno ambayo yanapatikana katika wimbo huo ambayo yaliandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Lyrics yake, yani literal translation, inasomeka kama ifuatavyo: On a sad Sunday with 100 flowers, I was waiting for you, my dear, with a church prayer. That dreaming chasing Sunday morning, the chariot of my sadness returned without you. Even since then, Sunday I always sad. Tears are my drink, and sorrow is my bread. Sad Sunday, last Sunday, my dear, please come along. There will ever be pressed, coffin, carafe, his cross, even the flower will waiting for you. Flowers in coffin and bosming, flowers in hungry and trees. My journey shall be rusty, my ear will be open, so that I can see you more time. Do not be afraid, my eyes, as I'm blessing you even in my death, last Sunday. Na hiyo ni nukuu fupi sana ambayo inapatikana katika wimbo huo. Unaweza ukautafuta kama Gloomy Sunday, na ni miongoni mwa nyimbo bora ambazo zinapendwa na wale watu ambao wamewahi kuumizwa katika mahusiano au katika mapenzi. Je, unapenda wimbo huo utafsiriwe katika lugha gani? Na je, unahisi ukiletwa katika nchi yako, nini matokeo yake? Asante. Kwa mengi zaidi basi endelea kuwa nasi. Makala hii imeandikwa na Raja Saidi anayepatikana kwa WhatsApp nambari ya 0756920739 na kusimuliwa nami Dr. Zaki ambaye inapatikana katika mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter kama Zaki OG, yani ZACKOG, au unaweza kunitafuta kwa WhatsApp namba ya 0676 60 14 87. Karibu.
TheLibrary on Mwendokasi TV.